E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado maoni ya watu ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi kuhusiana na Abigail Chams. Watu wanasema Abigail Chams bwana ni mwanadada ambaye anapaswa kuigwa kuliko hata wakina Zuchu, kina Paula. Unaona bwana, kwa sababu wanasema Abigail Chams ni msanii ambaye yuko tofauti kabisa yani. Msanii ambaye anajiheshimu, ana trend bila kiki, kushikwashikwa hadharani, kushikwashikwa chuchu kama kina Zuchu, kuchezewa chezewa na wanaume ndo aweze kutrend. Abigail Chams wanasema ni mwanamke ambaye anajiheshimu, kibinti fulani kirembo kinachojiheshimu, kina elimu yake. Kama huyu hapa anasema kwamba mtoto mrembo mwerevu, amesoma na talent, ana English yake. Umebarikiwa mama, wewe sio kama hao wengine wa kushikwashikwa matiti majukwani ili waweze kutrend. Yakaja akasema sasa hivi ni muda wake wa kupendwa, enjoy tu. Yakaja akasema pia kwamba haukoseagi kuchagua mama. Anasema unao wakubali asilimia kubwa wanafanya vizuri, wanamwambia Mange Kimambi. Mange Kimambi ndo ameweza kuposti hii issue ya Abigail Chams. Abigail Chams bwana ameumaliza mwaka kwa kuchaguliwa kuwa ambassador wa Spotify Africa, moja kati ya dili kubwa sana ambalo kalipiga Abigail Chams mwaka huu. Na Mange Kimambi amekuja na kumwambia kwamba jamani, nimemuona mtoto wangu akufikia anavyozidi kupaa kile itwayo leo. Anasema congratulations baby mama, go girl. Naona bwana. Yeye akaja akasema sema dada wa taifa bwana, ukimpenda mtu ni kumsifia mwanzo mwisho na kumchamba akikosa ili asikuzalilishe. Yakaja akasema pia kwamba congratulations baby girl. Yakaja akasema haya we go. Yakaja akasema kwamba Abi wa Mange, kwa sababu kwamba mtu mwenye bikra yake, kwa sababu kwamba unamuona makubwa sana ukoseage kwenye kuchagua Mange, kwa sababu kwamba wakina mashangazi wanabaki tu kukodoa mimacho, walidhani wamemkomoa. Yakaja akasema kwamba alafu kama vile hawajaona au Kiingereza hawakuelewa nini. Anasema ingelikuwa voice note za Bikra wangesha posti. Hongera sana Abigail Chams. Yakaja akasema kwamba Mange umeamka kukojoa sio? Yakaja akasema ukipenda Mange, akikupenda Mange ni kusifiwa tu. Yakaja akasema hivyo ukipata connection ya mdogo wako utaisambaza, kwamba utaisambaza kweli ili upate hela au utaizima. Yakaja akasema dada Mange, huyu binti anajua kwamba unampenda. Yakaja akasema wow, anasema kwamba this girl is going far. Yakaja akasema kwamba uchelewe kumgeukia, huna dini wewe. Yakaja akasema kwamba utamgeukia tu, kwa sababu kwamba tupe maua yake. Yakaja akasema kwamba wakikujibu wewe kimbaumbau nimekaa pale. Abigail Chams bwana, sijui kwa nini aga pia amjibu Mange Kimambi. Why? Hata mimi nashangaga sana. Kwa nini amjibugu Mange Kimambi? Yakaja akasema kwamba akianza kukusifia na wewe Mange Kimambi ni mtu anaongeaga vya ukweli, ananitetea vya ukweli. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba she can perform well, yani ana vibe alafu anapendwa. Abigail Chams go. Kwa sababu kwamba kuanzia leo msimpambanishe tena na yule mtoto kigego wa taifa. Yakaja akasema yani nilichoelewa hapo ni Afrika. Kwa sababu kwamba huyu binti kwanza anajua sana. Pili mwambie aendelee na nidhamu yake tu, atafika mbali, asikubali kuliwa bongo. Yakaja akasema Mange Kimambi, mtu wako wa setting anazingua. Okay. Yakaja akasema kwamba unamtagi unampost lakini haoneshi shukrani, sijui kwa nini. Naona bwana, watu wanasema Abigail Chams haoneshi shukrani, amekaa kimya. Kwa sababu kwamba hivi alishawahi kukujibu Mange Kimambi. Yakaja akasema huyu ndo msanii wa kutuwakilisha kimataifa peke yake. Kwa sababu kwamba afanye someday afanye comeback. Kwa sababu kwamba she is adorable. Yakaja akasema congratulations to her. Kwa sababu kwamba watoto 2000 tuna fujo. Kwa sababu kwamba msanii wangu huyo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba huyu binti kwanza anajua sana tu. Kwa sababu kwamba nasemaje, nyota, talent na elimu. Naona bwana kwamba Abigail Chams ana nyota, ana talent, ana elimu, shule ipo. Haya. Yakaja akasema the sky is the limit for her. Congratulations girl. Yakaja akasema so proud of her. Yakaja akasema alafu kuna bibi ya Mario. Eti alafu kuna bibi ya Mario, kuna Abigail Chams alafu kuna bibi ya Mario, au sio?
Mwingine pia akaja akasema fanye yote ila asijichanganye akachafua hali ya hewa, amekwisha. Huyu akaja akasema dada wa taifa, hii ndo roho yake, hata akichafua hali ya hewa atamfata mkanye, sio kumleta huku. Yakaja akasema anasemaga hana adui wala rafiki kwa kudumu, maslahi ni mbele kama tai. Yakaja akasema nilitaka kumpa hilo jibu Mange Kimambi, anaweza jiposti hata yeye mwenyewe akichafua hali ya hewa. Yakaja akasema anaga undugu wala ubikra, ukiharibu unaanikwa tu. Yakaja akasema kwamba hata yeye akichafua hali ya hewa anajiposti, sio? Yakaja akasema kwamba hawezi jamani kumposti Abigail Chams. Kasa kwamba Mange Kimambi akimpenda mtu anampenda kweli kweli, msitegemea Abigail Chams kuchafua hali ya hewa, italetwa huku. Yakaja akasema pia kwamba hamumjui bado Mange Kimambi kama mnywa ulanzi wa Iringa. Yakaja akasema hamna bwana, labda kereke kweli kweli, kama Kiba tu. Yakaja akasema kama Mswahili wa Kitanzania alafu kumbe ni wa Ushuani. Yakaja akasema Mange Kimambi hana hiyo, anasema kwamba anaiabudu sana pesa. Yakaja akasema pia kwamba jamani, mlioenda kuangalia dawa ya kuongeza shepu, tuambizane jina basi. Yakaja akasema design ya watoto 2000 wanaotakiwa kuigwa ni kama Abigail Chams. Unaona bwana kwamba design ya watoto wa mwaka 2000 wanaopaswa kuigwa ni Abigail Chams. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba bila makiki wala kugombania mabwana wala kuwa chawa, anasema dogo anatoboa tundu. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba piga like kama unampenda Abigail Chams, kwa sababu kwamba Vanessa Mdee in a future. Akaja akasema dada Mange mshauri tu asije data na wanaume wa kibongo jamani, she deserves someone wa huko nje kama Vanessa Mdee.